Nikushukuru sana wewe mdau ambaye umekuwa ukifuatilia vipindi vyetu vya afya kutoka Lupimo Sanitarium Clinic katika channel zetu ambazo ni YouTube, Instagram, TikTok, Facebook pamoja na sehemu zingine. Nikushukuru sana kwa sababu kumekuwa tukitoa masomo mbalimbali ambayo watu wengi kwa kweli yamekuwa yakiwasaidia na yamekuwa yakibadilisha mfumo mzima wa maisha. Kwa majina naitwa Dr. Emmanuel Madila kutoka Lupimo Sanitarium Clinic. Tunapatikana mikoa mbalimbali, ndugu mtazamaji, na siku ya leo nataka tuzungumze kidogo kuhusiana na swala zima la ugonjwa wa pressure. Pressure ya kupanda. Maanake kama kuna pressure ya kupanda, tafsiri yake ni kwamba kuna pressure ya kushuka pia. Sasa siku nyingine tutazungumzia kuhusiana na habari ya pressure ya kushuka, lakini leo nataka tuzungumzie swala zima la pressure ya kupanda. Tunapokuwa tunaongelea pressure ya kupanda, kwa lugha nyingine tunasema shinikizo la juu la damu. Shinikizo la juu la damu kwa lugha Kiingereza naita high blood pressure, lakini kwa jina la kisayansi tunaita hypertension. Yote haya ni majina ambayo yanakuwa yanaelezea tatizo hili. Tatizo hili ni moja kati ya magonjwa yasiyokuwa ya kuambukizwa na ugonjwa ambao umekuwa ni hatari sana kwa jamii yetu kwa sasa hivi kulingana na mabadiliko ya sayansi na teknolojia. Na moja kati ya magonjwa ambayo yanaondoa watu kwa miaka ya hivi karibuni ni ugonjwa wa pressure. Sasa sisi kama Lupimo Sanitarium Clinic tukaona ni muhimu kuja kuzungumzia kuhusiana na habari ya huu ugonjwa ili kusudi basi Mtanzania anayetutazama sasa hivi aweze kuelimika zaidi na aweze kujua mambo gani ya kuweza kuepukana nayo ili aweze kuepukana na tatizo hili. Na ugonjwa wa pressure, bahati mbaya sana, ni ugonjwa ambao hauna dalili za moja kwa moja kabla haujaupata. Lakini kinachotokea ni kwamba unakuja ghafla. Ukishaupata sasa ndipo kuna dalili ambazo zinaanza kuonekana. Sasa ugonjwa huu wengine wanaita silent killer, yani ni ugonjwa ambao unaua taratibu. Sasa ndugu mtazamaji, ebu fuatilia dalili hizi. Endapo kama ukiziona basi chukua hatua, fika kwenye vituo vya afya kwa ajili ya kuangalia afya yako. Dalili ya kwanza kabisa ni kichwa kuuma mara kwa mara. Unasikia maumivu makali ya kichwa, lakini pia unasikia kichefuchefu cha mara kwa mara, lakini pia mapigo ya moyo yanaenda kasi sana. Unafanya shughuli kidogo, lakini mapigo ya moyo yanaenda kasi tofauti na kawaida. Lakini vile vile kuna ile hali ambayo unakuwa unasikia ganzi. Ganzi kwenye vidole vya mikono, ganzi kwenye miguu, zote hizi ni dalili za pressure. Lakini vile vile tunasema kwamba hata upumuaji wako unakuwa wa shida. Na wakati mwingine sasa unapokuwa umelala unakuwa unapumua kwa shida, kifua kinabana. Yani ule utaratibu wa kuhema kwa kawaida, kwa maana kwamba hewa kuingia na kutoka, unatoka katika ule mfumo wa kawaida. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, unapoona dalili hizo basi hebu nenda katika vituo vya afya kwa ajili ya kupata matibabu. Lakini ikikupendeza, fika katika moja kati ya vituo vyetu vya Lupimo Sanitarium Clinic kwa sababu tuna uwezo wa kukusaidia changamoto hii. Tukumbuke kwamba ni moja kati ya magonjwa ya kitabia, yani anatokana tu na mtindo wa maisha ya mtu. Kwa hiyo sisi kama Lupimo Sanitarium Clinic kwanza tutabadilisha mtindo wako wa maisha kwa kukupa ushauri, lakini cha zaidi tutakupa virutubisho au tibalishi ambazo zimekuwa ni msaada kwa watu wengi. Na moja kati ya dawa ambayo tutakupatia ni hii hapa, ambayo hii dawa hii inaitwa Goka Tonic. Ni dawa ya maji ambayo ina msaada mkubwa sana kwa Watanzania ambao wamekuwa wakitutembelea katika vituo vyetu. Na si hii peke yake, zipo dawa nyingi ambazo tunakuzitoa kwa ajili ya kukusaidia wewe Mtanzania unayetutazama muda na wakati kama huu. Na hebu tuangalie sasa vitu gani ambavyo vinasababisha au vihatarishi. Vihatarishi ambavyo vinapelekea mtu kupata tatizo hili. Mwanadamu yote kadiri umri mtazidi kupata tatizo la pressure, lakini vile vile kurithi. Kama katika familia kuna babu au baba ambaye amewahi kupata tatizo la pressure, basi kuna hatihati kubwa ya watoto nao kupata tatizo hili la pressure. Lakini vile vile wale ambao wanatumia sigara, wanatumia sigara. Kuna watu waweze kufanya shughuli bila kuvuta sigara.
basi hawa nao wapo kwenye hatari. Lakini vile vile wale wanaokunywa pombe kupita kiasi, hivi navyo vinaweka kwenye hatari. Lakini wale ambao wana unene uliokithiri, tunaita obesity, hawa nao wapo kwenye hatari ya kupata tatizo hili la pressure. Lakini vile vile wale ambao wana ulaji ambao si wa kiafya, ambao tunasema kwamba ni ulaji wa matumizi ya vyakula vyenye mafuta mengi pamoja na sukari nyingi, hawa nao wapo kwenye hatari ya kupata tatizo hili. Wanatumia vyakula hivi bahati mbaya sana bila kufanya mazoezi. Kwa huu ni mtindo wa maisha ambao unawapelekea watu wengi kupata tatizo hili. Sasa ili uweze kuepukana na tatizo hili la presha ya kupanda, hebu jitahidi uweze kuepukana na hayo mambo, kwa maana ya kwamba jitahidi uweze kuacha kuvuta sigara, uache matumizi ya pombe, fanya mazoezi, kula vyakula ambavyo havina mafuta mengi pamoja na sukari nyingi, kwa maana kwamba vyakula vya asili, vyakula asilia, vyakula vya kuchemsha ni vizuri zaidi kuliko vyakula vya kukaanga na vyakula vingine. Kwa hiyo unapobadilisha mfumo wako wa maisha, basi unajiweka katika mazingira mazuri ya kuepukana na magonjwa yasiyokuwa ya kuambukizwa ikiwemo ugonjwa huu wa presha ya kupanda. Kwa hiyo ndugu Mtanzania unayenitazama muda na wakati kama huu, hii ni elimu kidogo tu ambayo inatolewa katika huduma zetu za Lupimo Sanitarium Clinic. Endapo ukitembelea katika moja kati ya ofisi za Lupimo Sanitarium Clinic utapata elimu zaidi. Na sasa hivi unachotakiwa kufanya, hebu chukua namba hizo ambazo zinapita katika video yako ambayo inaitazama sasa hivi. Andika namba hizi kwa sababu zitakwenda kukusaidia. Chukua, hata kama si wewe unayesumbuliwa na tatizo hili, yawezekana akawa jirani yako, yawezekana akawa ni mtoto wako, yawezekana akawa ni mzazi wako, yawezekana akawa ni ndugu yako wa karibu. Kwa hiyo ndugu Mtanzania unayenitazama sasa hivi, jitahidi tu uweze kufika katika ofisi zetu, kwa sababu hautajuta kufika, kwa sababu utapata elimu zaidi na zaidi. Lupimo Sanitarium Clinic tunashughulika na mambo mengi sana. Ni kituo bora cha matibabu ambacho kinashughulika na utoaji wa matibabu kwa kutumia dawa ambazo zimetengenezwa kwa mimea, mboga mboga na matunda, dawa ambazo zimefanyiwa utafiti wa kutosha, na dawa ambazo zimeleta matokeo ya moja kwa moja kwa Watanzania walio wengi, na ambao tayari wamekwisha fika katika vituo vyetu wanaweza wakawa ni mashahidi wa hiki ninachokizungumza. Hivyo basi, Mtanzania unayetazama sasa hivi, chukua hatua, fika, au kama uko mbali, chukua namba hiyo, tupigie sasa hivi, tutawasiliana na wewe, utapata huduma zetu huko huko uliko. Unayenitazama ni Dr. Emmanuel Madila kutoka Lupimo Sanitarium Clinic. Asante kwa kunitazama mpaka wakati mwingine.